We can take our seat.
Tunaweza kuketi.
And good morning.
Na habari za asubuhi.
And thank you for the reading of the word from Jabez,
Asante kwa kusoma neno hili la Yabesi,
who prayed that God enlarge my territory.
ambaye aliomba kwamba Mungu apanue hodhi yake.
Jabez wanted to overcome any limitation around him.
Yabesi alitaka aondoe kila ukomo ambao ulikuwa umemzunguka.
And he said, Lord, indeed bless me.
Na akasema, Mungu unibariki kweli kweli.
Enlarge my territory.
Panua hodhi yangu
Let your hand be upon me.
na acha mkono wako uje uwe juu yangu.
And this morning we want to meditate from the book of John chapter 5,
Na asubuhi ya leo tunataka tutafakari neno kutoka kitabu cha Yohana sura ile ya 5.
as we just want to pick up on what we said yesterday.
Na tunataka tu tuendelee katika pale tulipoishia siku ya jana,
Since our morning time is very short,
kwa sababu muda wetu wa asubuhi ni mfupi sana,
we can't start another new topic.
hatuwezi kuanza mada mpya.
But we take the privilege just to highlight what we said yesterday.
Lakini tunachukua tu nafasi hii ili tuweze tu kuangazia baadhi ya mambo.
Believing God who is able to do exceeding abundance.
Kumuamini Mungu ambaye anaweza kufanya mambo ya zidio.
Believing that God is able to overcome any barrier, any hindrance.
Kuamini kwamba Mungu anaweza kushinda mipaka yote na vizuizi vyote.
So in the interest of time, we are going to read from John chapter 5, verse 1 to 10.
Kwa hiyo kwa sababu ya muda tunakwenda kusoma ile Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10.
And I'll ask our engineer to read from verse 1 to 10 in Kiswahili so that we just use that time instead of using translation.
Na nitamwomba basi mhandisi asome kwa Kiswahili. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Acha tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo
this morning, speak to us.
sema nasi.
This morning,
Asubuhi ya leo
let your word exhort us
acha neno lako lituinue.
as we go through this day.
Wakati tunapopita katika siku hii,
May we feel your presence.
tukasikie uwepo wako,
May we feel your love.
tukasikie upendo wako,
May we experience your power and your blessings.
tukaone nguvu zako na baraka zako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 You still look as if you are sleeping. Hallelujah.
Naonekana kama bado mmelala.
Have you waken up?
Je, mmeamka?
All right. The Bible says we are the soldiers of God. Eh? We are the armies of God.
Biblia inasema sisi ni jeshi la Kristo, ni askari wa Kristo.
So the story that we have read
Sasa kisa ambacho tumekisoma
about a man who was healed.
kuhusu mtu ambaye aliponywa.
In Bethsaida, there was a pool where people would go into the pool and get healed.
Kule Bethsaida kulikuwa na kisima ambacho watu walikwenda kwenye kile Kisima na kupata uponyaji.
So the angel of the Lord would come and stir the water, and whosoever go in first would be healed.
Na kwa hiyo malaika wa Bwana angekwenda na kutibua yale maji, na yule ambaye angeingia kwa mara ya kwanza angeweza kupokea uponyaji.
But here we meet a man who was not able to be healed
Lakini tunakutana na mtu ambaye yeye hakuweza kupokea uponyaji
because he had some limitations, some barriers.
kwa sababu alikuwa na vizuizi fulani, kulikuwa na vipingamizi.
So when Jesus met him, it seems he had stayed for many years
Na pale alipokutana na Yesu inaonekana alikwisha kukaa kwa miaka mingi
without being healed.
bila kuponywa.
And here he stated the reason why he was not healed when other people were healed.
Na hapa anatueleza sababu ni kwa nini hakuponywa wakati wengine waliponywa.
If you look at the reason why this person was not healed,
Ukiangalia sababu kwa nini huyu mtu hakuponywa,
and definitely number one, he was sick, he was not well.
ni wazi kwamba cha kwanza ni kwamba alikuwa mgonjwa na kwa hiyo hakuwa vizuri.
So he did not have strength to take himself to go in the pool.
Kwa hiyo hakuwa na nguvu ya kuweza yeye mwenyewe kusogea na kuingia kwenye hayo maji.
So sickness was a barrier to him.
Kwa hiyo ugonjwa ulikuwa kizuizi kwake.
Sickness was a limitation to him.
Ugonjwa ulikuwa umemwekea mipaka.
Number two, he had no one to help him.
Kitu cha pili, hakuwa na mtu wa kumsaidia.
He needed someone to carry him.
Alihitaji mtu wa kumbeba,
But he had no one to help him to go into the pool.
lakini hakuwa na mtu wa kumsaidia kuingia katika kisima.
Number three, there was system attached.
Cha tatu, kulikuwa na mfumo ambao uliambatanishwa.
You need to go through that procedure to be healed.
Lazima uende katika huo utaratibu ili uweze kuponywa.
There was no shortcut. You need to go straight in that pool.
Hakukuwa na njia ya mkato ambayo ingekuwezesha kuenda moja kwa moja kwenye hicho kisima.
So that system itself was a barrier for him to be healed.
Kwa hiyo ule mfumo wenyewe nao ulikuwa ni kizuizi kwake kuponywa.
And if you continue to read, there was also another system.
Na ukiendelea kusoma utagundua pia kwamba kulikuwa na mfumo mwingine.
When it was Sabbath, no one was not supposed to be healed.
Na mfumo huu ni kwamba ilipokuwa Sabato hakuna mtu ambaye aliruhusiwa kuponywa.
Because here the Pharisees are complaining why he was healed on Sabbath.
Kwa sababu tunaona hapa Mafarisayo wakilalamika kwa nini ameponywa katika siku ya Sabato.
And this morning, plus what the engineer have said,
Na asubuhi ya leo pamoja na yale ambayo mhandisi amesema, tunapokwenda kuomba
as we pray, we want to push the limits.
tunataka tusukumie mbali ile mipaka.
We want to push everything that has held us.
Tunataka kusukumia mbali kila kitu ambacho kilitushikilia.
Here it's sickness, the weakness of the body.
Alikuwa na udhaifu na magonjwa katika mwili wake,
And sometimes there are weakness in our body.
na wakati mwingine udhaifu wetu katika miili yetu
Weakness in every area.
au udhaifu katika maeneo mengine,
Jesus said he carries our weakness,
na Yesu amesema hubeba udhaifu wetu
and by his stripes we are healed.
na kwamba kwa kupigwa kwake tumepona.
So as we pray, we need to believe God for healing in every area of our life.
Kwa hiyo tunapoendelea kuomba tunahitaji kumwamini Mungu kwa ajili ya kila eneo la maisha yetu.
Healing in our physical body, but also healing in other aspects of our life.
Kuponywa katika miili yetu, lakini pia kuponywa katika kila maeneo mengine ya maisha yetu.
For Jesus said we have been healed by his power.
Maana Yesu amesema tumeponywa kwa nguvu zake.
But also, as we have stated, this person did not have a person to help him.
Lakini kama pia tulivyoona, huyu mtu yeye hakuwa na mtu wa kumsaidia.
And sometimes those are things that hold us back.
Wakati mwingine hayo pia ni mambo ambayo yanatuzuia.
Sometimes you come to a place where there's no one to help you.
Wakati mwingine unafika mahala ambapo hakuna wa kukusaidia.
You look at this side, this side, no one is there to help you.
Unaangalia huu upande huu, unaangalia upande huu, hakuna wa kukusaidia.
No one can't understand what you are going through.
Hakuna anayeelewa yale unayopitia
And there is no one to help you.
na hakuna wa kukusaidia.
And this is the good news for us,
Na hizi ndizo habari njema kwetu.
that even if we don't have anyone to help us,
Hata pale ambapo hatuna yeyote wa kutusaidia,
Jesus is our helper.
Yesu ndio wa kutusaidia.
This person did not have anyone to help him.
Huyu mtu hakuwa na mtu yeyote wa kumsaidia.
And as I've said, sometimes we are caught in that situation.
Na kama nilivyosema, wakati mwingine tunakuwa tumefungwa katika hali kama hizo.
He was there without his need being met
Alikuwa pale bila mahitaji yake kutatuliwa,
because no one was there to help him.
kwa sababu hakuwapo mtu wa kumsaidia.
If we don't have anyone to help us,
Kama hatuna mtu yeyote wa kutusaidia,
Jesus is there.
Yesu yupo.
Sometimes we might want to proceed with the studies. We don't want anyone, we don't have anyone to pay our school fees.
Wakati mwingine tunataka tuendelee na masomo, lakini hakuna yeyote wa kutulipia ada.
Sometimes you want to do a big business, but you need connection.
Wakati mwingine tunataka kufanya biashara kubwa, lakini hatuna wa kutuunganisha.
But you don't have anyone to connect you and help you.
Hakuna wa kutuunganisha na kutusaidia.
We can trust in God.
Tunaweza tukamwamini Mungu.
We can trust in Jesus Christ because he is able to help us.
Tunaweza tukamwamini Yesu Kristo, kwa sababu Yesu aweza kutusaidia.
Number three, we have said there were systems around
Na kitu cha tatu tumesema kulikuwa na mifumo inayotuzunguka
that held this person back, that held him back.
ambayo ilimshikilia.
So sometimes there are things, protocols.
Na wakati mwingine kunakuwa na itifaki.
I don't know here in Tanzania,
Sifahamu hapa Tanzania,
but where I live in Rwanda, there are a lot of protocol to meet some other people.
lakini kule ninakoishi Rwanda kuna itifaki nyingi sana ili uweze kukutana na mtu.
You cannot just wake up and knock in the office that I want to see you, sir.
Huwezi tu ukaamka ukaenda ukagonga kwenye ofisi ya mtu eti nataka nimuone huyu.
There are systems you need to go through.
Kuna mifumo, unatakiwa kupita kwenye mifumo.
There are people you need to meet.
Kuna watu unahitaji kukutana nao kwanza kabla ya kukutana na huyo mwingine.
There are requirements that you need to fulfill.
Kuna matakwa ambayo unahitaji kuyatimiza,
And sometimes those systems held us back.
na hayo matakwa na hiyo mifumo mara nyingi imetushikilia.
But do you know God is able to break and penetrate any system?
Lakini unajua Mungu anaweza kuvunja na kupenya mfumo wote.
It was difficult for this person to be healed because of system.
Ilikuwa ni ngumu huyu mtu kuponywa kwa sababu ya mifumo,
But when Jesus appeared on the scene,
lakini Yesu alipotokea au alipofika kwenye lile tukio hakukuwa na itifaki.
there was no protocol. Jesus said,
Yesu akasema,
take your mat,
beba godoro lako,
raise up and walk.
amka na uondoke.
No protocol to go first in the water.
Hakukuwa na itifaki kwanza, hebu ingia kwanza kwenye maji.
No protocol for someone to pick you.
Hakuna itifaki ya mtu kukusaidia kukuingiza.
No protocol for you to wait for the angel to come to stir the water.
Hakukuwa na itifaki ya kusubiria malaika aje atibue maji.
But Jesus just said, pick up your mat, rise up and walk.
Lakini Yesu akasema tu, beba godoro lako, inuka na uende.
Friends, there is no protocol that can stand ahead of Jesus Christ.
Rafiki, hakuna itifaki ambayo inaweza ikasimama mbele ya Yesu.
If you have anything that you want, you are desiring.
Kama kuna lolote unalohitaji au unalolitamani,
But when you look at the requirements that you need to fulfill,
lakini ukiangalia matakwa ambayo unahitaji kuyatimiza
it just makes you powerless and say, look at all these things.
yanakufanya tu ukose nguvu na usema angalia haya mambo.
But when Jesus came,
Lakini Yesu alipokuja
he broke the protocol.
alivunja hizi itifaki.
He broke the protocol.
Alivunja hizi itifaki.
That's why we have seen people who are not well educated enough,
Na ndio maana tunaona watu ambao hawana elimu ya kutosha, lakini wamekuwa wakifanikiwa katika fedha.
but they are excelling in finances. Because the protocol of this world is you need to go to school, have a job, and all these things.
Kwa hiyo zile itifaki kwamba unahitaji kuenda shule, kufanya hiki, kufanya hiki na mambo kama hayo.
And all these protocols.
Sorry.
And all the protocols.
Na hizi itifaki zote, lakini Yesu anaweza
But Jesus is able to do exceeding abundant
kufanya kupita kiasi
above the protocol, above the settings of this world,
zaidi ya hizo itifaki na kupita vile vitu vilivyowekwa na dunia hii, kama tukimtumaini,
if we trust in him, if we trust in his power, if we trust in his word.
kama tukitumaini kuhusu nguvu zake, kama Tumaini na kuamini neno lake.
And lastly, when this person was healed,
Na mwisho, wakati huyu mtu alipoponywa,
the Pharisees are complaining.
hawa Mafarisayo wanalalamika,
This is Sabbath.
hii ni Sabato.
Instead of them rejoicing that the miracle has happened,
Badala ya kufurahi kwamba muujiza umetokea,
they are concerned with Sabbath.
wao wanajali tu Sabato.
And as we pray even today, as we end our prayer,
Na kama ambavyo tunaendelea kuomba na siku ya leo tunapomaliza maombi yetu,
I want to tell you and challenge you, things will happen.
nataka niwaambie na niwape changamoto kwamba kuna mambo yatatokea,
Because we serve an answering God.
kwa sababu ni Mungu ambaye anajibu maombi.
We serve God who is able.
Tunamtumikia Mungu ambaye ana uwezo.
And even when God does these things,
La hata kama Mungu anapokuwa ndio amefanya haya mambo,
there are people who will not be happy.
kuna watu ambao hawatakuwa na furaha.
It will bring what God gives you sometimes will bring confusion to the world.
Wakati mwingine yale mambo ambayo anakupa yanachanganya dunia.
Instead of people rejoicing that now you are getting married,
Badala ya watu kufurahia kwamba sasa unaoa au unaolewa, lakini sasa utakuwa na, au kwamba sasa una kazi,
now you have a job, now you have a breakthrough in your life.
kwamba sasa una mpenyo katika maisha yako.
There are people like Pharisees who will complain,
Kuna watu ambao wako kama Mafarisayo ambao wataendelea kulalamika, na hayo yatatokea.
and that will happen. It's very amazing when you look at this person,
Ni kitu cha kushangaza sana unapomwangalia huyu mtu,
because when the Pharisees are complaining,
kwa sababu wakati Mafarisayo wanapolalamika,
this he responded and said,
yeye alijibu na kusema
I don't know anything, but a man just come to me
sijui chochote, lakini kuna mtu tu alinijia
and say, take your mat, rise up and walk.
akaniambia chukua godoro lako, inuka, na nikamsikiliza neno lake.
And I listened to his word. There was no protocol. I don't know. I don't have any explanation on this.
Hakukuwa na itifaki, na mimi sijui na wala sina maelezo ya hilo jambo.
Do you know when God does something,
Unajua, wakati Mungu anapofanya jambo,
sometimes we don't have a proper explanation.
wakati mwingine tunakuwa hatuna maelezo ya kutosha kuhusu hilo jambo.
You can't explain very well why that thing happened.
Huwezi ukaeleza vizuri sana imekuwaje hilo jambo limetokea,
Because what God have done for you, probably some people do not have.
kwa sababu wakati mwingine lile jambo ambalo Mungu amekufanyia wengine hawana.
But the response of this person was,
Lakini jibu la huyu mtu lilikuwa sijui chochote
I don't know anything. What I did, I just listened to his word when he said, raise up and walk, and I walk.
nilichofanya, nimesikiliza tu neno lako aliposema kwamba inuka na nenda zako, nimekwenda.
You see, receiving from God
Unaona, kupokea kutoka kwa Mungu
doesn't require a lot of things.
hakuhitaji mambo mengi.
There are people, they think maybe you do this and this and this.
Watu wanafikiri kwamba lazima ufanye hili na lile na lile.
And do you know that people who receive from the Lord,
Na unajua kwamba watu wanaopokea kutoka kwa Mungu,
many of them, they don't understand.
watu wengi huwa hawatawaelewi.
But this is just only the requirement.
Lakini hayo ndiyo matakwa yenyewe.
As we said yesterday,
Kama tulivyosema siku ya jana,
hear the word of God,
sikia neno la Mungu, litendee kazi.
act on the word of God. God said to this person,
Mungu akasema kwa huyu mtu,
raise up and walk.
inuka nenda zako.
He didn't understand how he can raise up and walk.
Hakujua kwamba itawezekanaje kusimama na kutembea.
He didn't understand how this miracle will take place.
Hakujua kwamba huu muujiza utatokeaje.
But all what he did is to listen to the word of God and act on the word of God.
Lakini kile alichokifanya ni kusikiliza neno la Mungu na kulifanyia kazi lile neno la Mungu, na muujiza ukatokea.
And the miracle take place. And this is what we require.
Na hiki ndicho tunachohitaji kufanya.
What God is whispering to you.
Kile Mungu anachokunongoneza au kukusemesha.
You might not understand. You might not understand how this process will go on.
Pardon? Unaweza usielewe mchakato wake unakuwaje.
Even the doctor might not understand how the healing process will take.
Hata madaktari wanaweza wasielewe huu uponyaji umetokeaje, wala hatuhitaji kuelewa.
You don't need to understand. What you need is just to act on the word of God.
Tunachokihitaji ni kufanyia kazi neno la Mungu.
If Jesus said, raise up and walk, you just need to raise up and begin to walk.
Kama Yesu akisema simama na enda zako, unahitaji kusimama Kutembea.
You don't know how you will walk.
Uhitaji kujua namna gani utatembea.
You are not trained how to walk.
Wewe hujafundishwa namna ya kutembea.
You don't understand how you walk.
Huelewi namna gani nitatembea.
But all what you do is to act on the word of God.
Lakini kitu ambacho natakiwa kufanya ni kufanyia kazi lile neno la Mungu.
And as you act on the word of God, things begin to change.
Na lazima ufanyie kazi neno la Mungu. Mambo huanza kubadilika.
And people will, and I will ask you, how does this thing happen?
Na watu watakuuliza, hiki kitu kimetokeaje?
Teach us, how do you receive this?
Umepokeaje hiki?
You will tell them, I don't know, but Jesus tell me.
Utawaambia sijui, lakini Yesu ndiye aliniambia.
I just listen to the word of God and act on the word of God, and I see this thing happen.
Nilisikiliza neno la Mungu na nikalifanyia kazi neno la Mungu na nikaona hivi vitu vikitokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As we pray this morning, may we receive his breakthroughs.
Tunapoendelea kuomba asubuhi ya leo na kupokea mpenyo wake
May we receive our answers
na tupokee majibu yetu kama huyu mtu
as this person who was in this pool for many years,
ambaye alikuwa katika eneo hili la kisima kwa miaka mingi,
but upon listening to the word of God, things change.
lakini aliposikiliza neno la Mungu mambo yalibadilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.